Mwashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwashamu Askofu Henry Mchamungu, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mheshimiwa sana Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, waheshimiwa madekano, maparoko, mapadre, watawa na waamini wote walei, tumsifu Yesu Kristo. Kama ambavyo tayari wengi wetu tunafahamu, Baba Mtakatifu Francisco ameitisha mkutano wa 16 wa Sinodi ya Maaskofu utakaofanyika mwaka 2023. Aidha, amependa kwamba sinodi hiyo ishirikishe waamini wabatizwa wote, wakleri na walei. Hivyo basi, ili kuweza kutekeleza hilo, Baba Mtakatifu amependa kwamba sinodi hiyo ianze mwaka huu 2021 katika ngazi ya majimbo, kisha itafuata ngazi ya kitaifa, mabara na hatimaye kukamilika katika ngazi ya kanisa la kiulimwengu huko Roma mwaka 2023. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, Sekretariat Kuu ya Sinodi ya Maaskofu ilitoa ratiba ya kufuata katika kipindi chote cha sinodi tangu Oktoba 2021 hadi Oktoba 2023. Ratiba hiyo imeelekeza kwamba mara baada ya uzinduzi wa sinodi kule Roma uliofanywa na Baba Mtakatifu Francisco Dominika iliyopita tarehe 10 Oktoba, ufanyike uzinduzi wa sinodi katika ngazi ya majimbo ulimwenguni kote katika Dominika ya leo tarehe 17 Oktoba 2021. Hivyo nasi waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumekusanyika leo katika viwanja hivi vya Msimbazi tukiwa na wewe Baba ambaye ni mchungaji mkuu wetu ili kufanya uzinduzi huo wa sinodi katika jimbo letu. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, mnamo mwishoni mwa mwezi wa Julai, kufuatia maelekezo ya Sekretarieti Kuu ya Sinodi ya Maaskofu, uliunda timu ya kuratibu sinodi katika jimbo letu. Timu hiyo kwa kushirikiana na madekano iliunda ratiba ya kuwafikia waamini kwa ajili ya kuandaa kwa tukio la sinodi hii ya maaskofu. Timu hiyo imezunguka katika dekania zote ili kuwafundisha waamini juu ya maana ya sinodi na pia kuwafundisha juu ya kauli mbiu ya sinodi hii ya maaskofu tunayoianza. Ujumbe huo wa sinodi unaobebwa kwa kauli mbiu isemayo Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari, umetutaka tujikumbushe na kujifunza nini maana ya kanisa la kisinodi. Imetutaka kuelewa kwamba kanisa ni ushirika unaoletwa na Roho Mtakatifu, ambamo kila mbatizwa kwa mapaji na karama mbalimbali anazojaliwa na Roho Mtakatifu anatumwa na anawajibika kulistawisha kanisa, kushiriki katika maisha na umisionari wa kanisa, kwani kanisa kwa asili yake ni la kimisionari, linatumwa kueneza habari njema. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, baada ya uzinduzi wa sinodi unaoufanya leo, timu ya sinodi ya jimbo letu ikishirikiana na madekano itaendelea na hatua ya pili ya kufikisha kwa waamini dodoso iliyotoka Roma ili kusikia sauti ya kila mbatizwa kadiri Roho Mtakatifu anavyomuongoza na kumjalia kuchangia mawazo yake kwa ustawi wa kanisa zima. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, Baada ya kusema hayo, sasa naomba nikualike utuongozee misa hii takatifu kwa heshima ya Roho Mtakatifu ili kuzindua sinodi hii ya maaskofu hapa jimboni kwetu. Karibu sana Baba Askofu Mkuu.